يباركك ويحرسك، يضيء بوجهه عليك ويرحمك. الرب يرفع وجهه عليك ويمنحك السلام. آمين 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 آمين.
Ili muweze kufanya vizuri na hatimaye mutimize ndoto zenu. Hilo ndo lengo lao kubwa, kwamba nyinyi ni mayatima. Kwa hiyo nguvu kubwa ni kukujengeeni uwezo wa kielimu ili kuweza kuyakabili maisha yenu ya baadaye. Kwa hiyo tunakuombeni sana muwe watulivu, wasikivu na ushiriki wenu katika tukio hili, na mnaweza mkatoa labda karatasi zenu au notebook zenu kuandika zile point muhimu kwa yale ambayo yatazungumzwa hapa leo.
Mimi nitaanza mada ya kwanza. Mada yangu ya kwanza ni umuhimu wa usafi wa mwili na mazingira. Usafi wa mwili na mazingira.
Kuna utofauti gani kati ya kuswali na kusimamisha swala?
Kusimamisha swala ni kufuata sharti na nguzo za swala, lakini kuswali ni kuswali tu bila kufuata sharti na nguzo za swala.